Mchezo.
Karibu sana.
Aisee, asante sana.
Karibu.
Tumefurahi bwana, tumekuja nyumbani.
Karibu ndo nyumbani. Tunakuonaga tu kumbe
Furahi sana. Nikasema nikutane na profesa.
umesha kuja sasa.
Waambie ulivyo maarufu mzee, maana nikisemaga mimi wanaona kwamba mzee anazingua.
Sasa hivi maarufu.
Nikasema sasa siwezi fika Mbeya, nionane na profesa.
Sawa sawa. Hata ungekauliza kakatoto hapo. Upotei.
Mm.
Upotei mzee. Kweli upotei.
Profesa mama.
Sasa nafika sasa.
Upotei baba.
Kweli tumefika.
Karibu sana.
Aisee, asante sana.
Karibu baba.
Asanteni kwa kutupa kijana.
Asante. Nawashukuru nyinyi wenyewe.
Tupo naye. Tupo naye
Nawashukuru sana.
Halo.
Mungu awabariki kwa kweli.
tunapambania maisha. Mungu atubariki.
Naam.
Mungu awabariki sana sana.
Lake lakini.
Sina muonaga tu humo sasa jina.
Kwa sasa nashukuru mtu mwenyewe mfahamu.
Baba, ukitaka kujua baba ni maarufu, mimi namfahamu mzee profesa.
Eh. Eh.
Alafu yeye afahamu. Yeye anakuona.
Afahamu. Eh?
Kori, kori.
Koli. Eh?
Kori.
Koli. Anasema Koli.
Ah, koi.
Anaitwa Koi.
Koi.
Koi mzungu.
Oh, koi.
Eh. Yo Koi. Oh, unamuonaga kwenye TV kumbe mzee.
Yani hapo.
Mm.
Sasa mule
Mule anaonekana
anaonekana kama mnene.
Eh.
Kumbe yuko hivi.
Ah. Aha. Unaweza ukachanganya watu.
Anapiga sana muziki wake ule.
Nani?
Diamond. Kwenye nani hawa anakuwa kwenye muziki pale.
Ma DJ.
Makaramu.
Mzee anaangalia Big Sunday. Mzee anafuatilia Big Sunday jamaa.
Namwangaliaga sana anapopiga nani yake kinanda kile.
Eh. Eh. Sema kijana.
Mtaalamu sana.
Ambia Big Sunday imefika. Mshua anashabikia Big Sunday.
Sasa mke wangu, wewe ulipomsikia Eliud anafanya kazi ya uchekeshaji, uliona ulijisikiaje? Yaani wewe ulionaje? Uliona ni kitu kipo au uliona hii talent kaitoa wapi?
Yaani mwanangu niliona, yani kwa kweli nilifikiria nilifika mbali sana. Unajua ilikuwa mara yangu ile final ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kumwangalia.
Mwenyewe.
Kweli sikulala.
I say.
Ndio pale nilikuwa naona kwa sababu sijamuona toka naanza sijawahi.
Ghafla unaambiwa
Ghafla tu ndio hivyo inakuwa finali. Siku hiyo hiyo. Na hapo hapo mama akwepo.
I say.
Akwepo.
I say.
Akwepo yani akwepo.
Ukasema I say.
Yani lakini wanasema ni furaha mpaka mtu unatoa machozi na tuseme ni furaha.
Ah, ndio.
Niliona ajabu. Unaona? Kwa sababu sijawahi muona kusema pengine yuko kwenye mazoezi au wapi. Ni pale tu. Fuck, ili nione.
Hatari.
Ilikuwa tu yani ni fap.
Ukaona I say.
Mambo ni fap.
Yani ndio nikaona ajabu kwa kweli.
Kwenye familia au wewe mwenyewe kwenye kumbukumbu zako ushawahi kuwaza kwamba kuna mtoto atakuja kufanya hiki kipaji?
Hapana.
Kwa hiyo Eliud ni wa kwanza.
Ni wa kwanza kabisa.
I say.
Kabisa kabisa ndugu yangu. Kabisa.
Hata mimi baba yangu mpaka sasa hivi haamini kama nafanya hivi.
Ndio.
Sababu hajui kwenye haoni kwenye familia hajawahi kuanzia wazazi wake mpaka babu zake. Hajawahi kukutana na hicho. Anasema babangu huwa anauliza mpaka kesho. Kwa hiyo ndo mnachekesha alafu. Yaani swali lake ni okay, mnachekesha alafu.
Haoni future.
Yaani
Ndipo hapo nikaja kusema asante Mungu. Yamekuja kugeuka kabisa. Tofauti na wenzake.
Na wakina Edi.
Katika hawa ndio hili ndio kundi ambalo liko vizuri. Tuseme tu ndio kweli.
Genge.
Ndio kundi ambalo liko vizuri.
Ni genge.
Unaona wamekuwa pamoja ambalo liko vizuri. Lakini kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Eliud. Pia hata nyie jinsi nilivyokuwa nakuona mmemtia moyo. Eliud nimemtia moyo kwa kweli.
Ah.
Lakini pia nashukuru hivi mpaka umeingia humu.
Kwenye malango.
Kwa kweli Mungu akubariki kwa kweli.
I say tunashukuru Mungu sana.
Mimi bwana kuona umemtia moyo sana katika kumsema nini na nini.
Sasa ndio hivyo, kumbe Mungu ni wa ajabu. Kusema huyo mtu sijui wa wapi, sijui wapi, lakini umekuja ndani. Unaona, ni Mungu tu.
Nimekuja.
Kwa kweli nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru sana. Mungu awabariki kwa kweli.
Naambia hujawahi nipiga waaminigi. Sio piga.
Gari, umekuja na gari, hebu fika hapa nyumbani. Ufike nyumbani, umeshapafahamu. Nimesema sisi yani huwezi kupotea. Huwezi kupotea kabisa. Fika nyumbani.
Wakiulizia nani?
Utaulizia kwa profesa.
Wakiulizia kwa nani?
Ukisema tu Mwakasege. Ukisema tu Mwakasege kwa sababu si wote tuko hapa. Kwa hiyo hata anaweza kukuleta kuniambia, lakini profesa yuko pale. Wote tuko karibu karibu tu.
Mmefika salama kwenye ndege hapo?
Sasa sijui naweza kaisave.
Haya.
Hata sasa mzee mjanja.